Shalom, shalom watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Nimekuja tena kwa mara nyingine kama ilivyo ada, nimekuja na ujumbe kutoka kwa Baba. Kabla hatujaendelea na ujumbe wa leo, basi tufungue kipindi chetu kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu uketie mahali pa juu patakatifu sana palipoinuka, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa ukuu na uweza wako, asante kwa nguvu na mamlaka, asante kwa muda na wakati kama huu ambao Baba nimepata kibali tena cha kusogea mbele zako Bwana. Ninaliinua na kulitukuza jina lako. Asante Jehova, wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa, maana hakuna kama wewe, hakuna kama wewe duniani wala mbinguni Jehova, katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote. Baba, ninakwenda kinyume na mawakala wote wa shetani Baba, ninatiisha na kusambaratisha kazi zao zinazoendelea majira na nyakati kama hizi Baba, ninawatiisha chini ya mamlaka yako Bwana. Natiisha wakuu wa vilinge na vihenge, natiisha wakuu wa anga, natiisha wakuu wa nyika, natiisha wakuu wa bahari, ninawatiisha chini ya mamlaka yako Jehova. Baba, ninapokwenda kutoa somo Baba, ninaomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu uwepo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Kila mishale inayorushwa kunielekea Bwana, ninaisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze kila mishale, kila mishale iliyoachiliwa ukateketeze na kusambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite katika anga la mahali hapa nilipo, ipite ikasafishe hewa ya mahali hapa, ipite ikasafishe ardhi ya mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante Jehova Shama, na achilia damu ya Yesu ikanifunike pia, ikanifunike kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, asante, ninakutukuza, ninaliinua jina lako, ninakusifu wewe mfalme wa Yakobo. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako Baba. Ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu ukawe pamoja nami, karibu jaa ndani yangu Roho Mtakatifu, ukaniongoze, ukaniongoze katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen, amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja tofauti kidogo na siku nyingine. Ilikuwa ni tarehe 2 Septemba, nilikuwa katika kuomba. Nilipokuwa katika kuomba nikaanza kupokea jumbe. Huwa nikipokea jumbe, Roho Mtakatifu huwa ananiambia andika, ninaandika, andika, ninaandika, andika, ninaandika. Nilipokea jumbe nyingi kidogo, lakini kati ya jumbe nilizozipokea Roho Mtakatifu akaniambia kwamba wafungue watu miguu, wafungue watu miguu. Sasa nikawa nilipotoka, nilipomaliza maombi, nikawa najifikiria niwafungue watu miguu. Nikawa nawaza nilishafundisha lakini somo la nyayo, kukomboa nyayo, nikaambiwa sio kukomboa nyayo, wafungue watu miguu. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna watu ambao miguu yao imefungwa, bado wamefungwa miguu yao, bado wako katika utumwa, bado ni wafungwa hawa watu. Kwa hiyo Baba ameliona hili kwamba kuna watu wangu wamefungwa, kuna watu wangu wanaishi katika hali ya ufungwa, kuna watu wangu bado wako magerezani, wanahitaji mtu wa kwenda kuwafungua. Sasa nikawa nimemwambia Roho Mtakatifu, sawa, nifanye nini? Niombe tu mimi mwenyewe personal niwe nawaombea watu, ninawafungua miguu kwa maombi, au nifanye nini? Akanambia hapana, andaa somo ambalo litakuwa sasa sio somo kama unavyofundisha masomo, bali yakawe ni maombi, yakawe ni maombi kwa ajili ya kuwafungua watu, kuwafungua watu kamba walizofungwa miguuni.
Kwa hiyo somo letu la leo au kipindi chetu cha leo kitalenga zaidi kuwafungua watu miguu. Lakini wakati ninaomba leo sasa kupata kibali cha maombi haya, wakati naomba nikawa ninaonyeshwa watu wako mitaani wanapilika kama za kawaida tu zinazoendelea kila siku, lakini nikawa naonyeshwa kuna watu wengine wamebebeshwa vitu kichwani, kuna watu wamebebeshwa vitu kichwani. Kuna mmoja nilimwona amebeba kama mfumo wa pembe, sikujua ni pembe ya mnyama gani, lakini ilikuwa kama ni mfumo wa pembe, lakini yeye anaona yuko kawaida tu. Alafu pia nikaona kwamba kuna wengine wako katika mizunguko yao ya kawaida, ila wamevalishwa nguo, naweza nikasema nguo za utupu, yani nguo ambazo hazifai, naweza nikasema hivyo. Yani wamejistiri kidogo tu kwenye sehemu zao za asili na hapa juu kwenye maziwa. Nikawa nimeona hivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia unapokuwa unaomba maombi ya kuwafungua miguu yao, pia washushe na mizigo, wavue mavazi ya aibu waliovalishwa, wavue mavazi ya aibu, Wavishe mavazi yanayostahili, mavazi ya heshima, kwa sababu hawa watu na heshima yao pia imeondolewa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili unajiona umevaa umependeza, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho upo uchi, upo uchi wewe. Atakayegundua kwamba wewe uko uchi ni mtu aliye rohoni, ndo atakuona huyu mbona anazurura mitaani yuko uchi. Lakini wewe hujui, unajua upo tu, umevaa nguo zako vizuri, umevaa suti yako vizuri, umevaa gauni lako vizuri, umevaa sketi yako nzuri, unajiona umejistiri, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho uko uchi. Unatembea ukiwa uchi, unatembea ukiwa umebebeshwa mzigo, Unatembea ukiwa umefungwa, hatua zako hazipigi, ni huna hatua zinazostahili kuendea kule ambako unatakiwa ufike. Kama ni kwenye mafanikio yako, haufiki kwa sababu bado miguu yako imefungwa. Kuna wengine wamefungwa miguu, wako uchi na wamebebeshwa mzigo. Sasa angalia huyu mtu kabebeshwa mzigo, bado yuko uchi, bado ana kamba miguuni. Sasa unategemea huyu mtu maisha yake yakoje? Ina maana maisha yake, ramani nzima ya maisha inakuwa imeshaishia hapo. Sasa Baba ameliona hili, ameliona hili bado ni tatizo kwa watoto wake. Ndio maana akaniagiza sasa, rudi, usifundishe somo, bali toa maombi, omba, omba kwa ajili ya kuwafungua watu miguu. Lakini leo ndo nikaonyeshwa na hayo mafunuo mengine kwamba kuna watu wamebebeshwa vitu, kuna watu wamevalishwa nguo za aibu, wako watupu. Kwa hiyo Mungu anataka niwarudishie mavazi yao ya heshima. Kwa sababu tunapotoa masomo ukamwambia mtu omba, kuna watu wengine hawawezi kuomba, hawawezi kuomba, hajui aombeje, hajui afanyeje. Kwa hiyo msingi mzima wa somo unakuwa haujamsaidia yule mtu kwa sababu hajui aombeje, hajui ajifungueje hizo kamba, hajui akateje hiyo minyororo. Baba akaliona hilo kupitia Roho wake Mtakatifu, ndio maana akaniambia rudi, ulifundisha nyayo sawa, lakini rudi kawafungue hawa watu miguu yao, kawafungue hawa watu miguu, kafungue kamba za miguu yao. Basi tutakwenda kusoma andiko moja tu kutoka Luka 4 mstari ule wa 18 unasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Umeona eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunakwenda kuwafungua, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Wewe ambaye unanisikiliza, bali utakayesikiliza maombi haya, ninakwenda kukutangazia kufunguliwa kwako, ukawe huru kuanzia baada ya kusikiliza haya maombi, ukawe huru, ukawe huru kama Baba alivyotaka uwe huru, na wewe ukawe huru, ili hatua zako uanze sasa kuzipiga sawasawa na Baba ambavyo alikuwa anataka upige hatua zako.
Hiyo mizigo uliobebeshwa kichwani, saa nyingine unaona kichwa kinakuuma tu, kichwa ni kizito, mara sijui unasikia ganzi kwenye kichwa, hujielewi. Kumbe siku zote wewe umebebeshwa mizigo. Unajiona umevaa nguo, kumbe uko utupu. Unajiona ni uko sahihi, kumbe haupo sahihi kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Baba anataka akurudishie heshima yako. Baba anataka arudishe heshima yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu uketie mahali pa juu patakatifu sana palipoinuka, ninakushukuru, ninakutukuza Jehova. Tazama, nimekuja mbele za watoto wako Bwana kwa ajili ya maombi ya kwenda kuwafungua miguu kama ulivyoniagiza Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatumia mamlaka ambayo Jehova umenipa Bwana, ninakwenda kuwafungua hawa watu ambao Baba wamefungwa miguu yao na minyololo, wamefungwa miguu yao na kamba, wamefungwa miguu yao na pingu. Jehova, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakwenda kukata hiyo minyololo, ninakwenda kukata hizo kamba, ninakwenda kukata hizo pingu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hatua zao, nafungua miguu yao, nafungua Baba, ninawaruhusu sasa wakaanze kupiga hatua zao Jehova, kuelekea kwenye mafanikio yao, kuelekea kwenye utoshelevu wao, kuelekea mahali ambapo Bwana ulitaka wafike, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninarudisha miaka yao iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na palale. Narudisha miaka yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namna yoyote waliocheleweshwa katika ulimwengu wa roho wakashindwa kupiga hatua kwa sababu kamba katika miguu yao zilikuwa zinawazuia wasipige hatua, wasipige hatua ya kimaisha, wasipige hatua za kiroho. Baba, hizo kamba ninazisambaratisha, ninazikata katika miguu yao Jehova, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna wengine wanafanya kazi sana Jehova, lakini wanaamburia kidogo kwa sababu wamepigwa kamba, kwa sababu wamepigwa stopu kuelekea kwenye mafanikio yao. Kuna wengine Baba wanaomba sana, lakini hawana mabadiliko katika ulimwengu wa roho kwa sababu wanazuio katika jina la Yesu. Ninazuia, ninaharibu, ninaharibu kila kuta zilizosimama mbele yao, ninazibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru sasa hatua zenu zikaanze sasa kupigwa kuelekea kwenye mafanikio yenu. Naamuru kuanza kupiga hatua zenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia hizo hatua, naachilia hizo hatua, narudisha hatua zenu, narudisha. Wewe uliyefungwa na soltepu, ninaikata kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naruhusu hatua zako, naruhusu mwendo wako, naruhusu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jehova Nisi, ninawatua hata hao waliotwishwa mizigo, ninaitua hiyo mizigo, ninaitua hiyo mizigo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka wepesi katika kichwa, natamka uponyaji katika kichwa. Kuna wengine walikuwa na mizigo mizito, kila siku wanalalamika vichwa vinauma, kila siku wanahisi ganzi. Ninaamuru sasa hicho kichwa kikapone, hiyo mizigo huna mamlaka tena ya kuibeba, huna mamlaka. Ninaitua hiyo mizigo, ninaitua hiyo mizigo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, hata hao waliovarishwa nguo za fedheha, nguo za utupu, ninawavua hizo nguo za utupu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nawavua hizo nguo za utupu, nguo za aibu, ninawavua hilo vazi la aibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nawavarisha mavazi ya heshima, nawavarisha mavazi ya heshima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakaheshimike sasa, wakaheshimike sasa, wakaheshimike sasa. Narudisha heshima yao iliyopotea, narudisha hiyo heshima iliyopotea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nawafunika kwa damu ya Yesu, nawafunika kwa damu ya mwana Kondoo katika jina la Yesu Kristo. Baba, mahali walipotakiwa kufika wakafike sasa, wakafike, wakafike. Naosha miguu yao kwa damu ya Yesu, naondoa kila unajisi, naondoa kila ubatili, ninaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawasafisha kwa damu ya Yesu, nawasafisha kwa damu ya mwana kondoo. Nachoma kila kamba, nachoma kila mikatale, nachoma kwa moto wa damu ya Yesu. Hawatafungwa tena katika jina la Yesu, hawatafungwa tena, hatua zao hazitazuiliwa tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wafunika kwa damu ya Yesu. Kibali chako Baba kikazidi sana, kibali chako Baba kikatembee na watoto wako sasa katika jina la Yesu Kristo. Kibali chako Baba, nawatamkia kibali, nawatamkia kibali sasa, nawatamkia kibali katika biashara zao, nawatamkia kibali katika kazi zao, nawatamkia kibali cha upendeleo katika jina la Yesu. Jehova, mambo yao yaliyokufa sasa yakafufuke, nafufua mambo yao Bwana, yaliyokufa yakafufuke sasa, yakachipue sasa katika jina la Yesu. Waanze kuelekea kwenye utoshelevu wao, waanze kuelekea sehemu ambayo walitakiwa wafuke, iwe ni kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili, iwe ni kwenye elimu au iwe ni kwenye kazi, mahali popote wakafike kwenye mafanikio yao Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Roho za uzito, uzito wa namna yoyote Bwana, ninauondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mema, ikanene mema kwenye hiyo miguu yao, kila miguu ikanene mema katika jina la Yesu. Roho zote za ganzi, miguu kufa ganzi, hali ya kupooza, ninaisambaratisha. Natuma damu ya Yesu ikanene mema kwenye miguu yao, damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema katika jina la Yesu Kristo. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, ninawafunika kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Baba, wakapokee uponyaji, wakapokee kufunguliwa, wakapokee kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Na wafunika watoto wako kwa damu ya Yesu na kwenda kinyume na kila roho za visasi, kila roho zitakazowafuatilia hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Na waficha katika kisima cha damu ya Yesu. Kama vile Yerusalemu ilivyozingirwa na milima pande zote, ndivyo hivyo Baba utakavyowazingira watoto wako kuanzia sasa na hata milele. Roho zote za visasi hazina mamlaka, ninazizimisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jehova, kibali chako zikazidi sana, kibali chako kikazidi sana katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, asante kwa kuwafungua watoto wako, asante kwa kufungua miguu yao, asante kwa kuwatua hiyo mizigo, asante kwa kuwavisha mavazi ya heshima. Asante Jehova, wataanza kuheshimika sasa, wataanza kuona hata wepesi katika miguu yao, wataanza kuona wepesi katika mwili yao, wataanza kuona wepesi sasa, wataanza kuona mambo yao yakifunguliwa, wataanza kuona sasa mwanga katika maisha yao, katika jina la Yesu. Jehova, wakafanikiwe katika kila wanalotia mkono kulitenda Baba, wakafanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Jehova, asante mfalme wa falme, asante Bwana wa mabwana, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.